Katibu Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole leo kupitia kipindi cha 360 kinachorushwa na Clouds TV amezungumza kuhusiana na wafungwa walioonekana wakiweka bendera za CCM katika maeneo mbalimbali jijini Dodoma. Nikimnukuu, "Ningewaomba sana kabla hujaandika ukafanya utafiti wa jambo lenyewe, hakuna dhambi yoyote iliyofanyika. Maelekezo ya serikali, jeshi liwe chombo cha uzalishaji, ndio maana jeshi na kampuni ya Nyumbu inayozalisha magari ya zimamoto." Ameendelea amesema jeshi la magereza limepokea maelekezo ya serikali kuwa chombo cha uzalishaji. Hatutaki wafungwa wakae tu gerezani. Duniani kote wafungwa hufanya kazi na jeshi linatakiwa lijiendeshe na pia linatoa huduma za nguvu kazi. Mji mzima tumeweka bendera tukasema kama mchango wetu kwa serikali. Tumezungumza na jeshi la magereza, tumejiridhisha kwenye sheria, tumeingia mkataba ili watuwekee bendera kwa sababu wana ubunifu. Tumelipa na risiti tunazo, na mtu mwingine anayetaka huduma ya jeshi la magereza katika kitengo cha uzalishaji aende, amesema Humphrey Polepole, katibu halmashauri kuu ya taifa itikadi na uenezi. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV, usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.